Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa. Nimesimama hapa kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya msingi Mheshimiwa Spika ni kuhusu vitendo vinavyoendelea hapa nchini vya baadhi ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kukamata wananchi, kuwaweka ndani pasipokuwa na sababu ya msingi. Mheshimiwa Spika, jambo hili linahatarisha haki za binadamu. Na Mheshimiwa Spika, jambo hili mfano limetokea pale jimboni kwangu Mheshimiwa Spika. Tarehe 26 Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero,
Mheshimiwa mbunge, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, kuna hoja inaletwa hapa. Sasa ili mjue kama mtaunga mkono amuungi mkono, lazima msikilize. Ndio maana wengine mnasimama kabla hujasikia, alafu unakuwa hujui umeunga mkono kitu gani. Mheshimiwa.
asante Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 26 mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane, Mheshimiwa DC akiwa kwenye ziara yake kata ya Mbingu, kijiji cha Chiwachiwa, akienda kusikiliza mgogoro wa ardhi baina ya msitu wa hifadhi wa TFS na wananchi wa kijiji cha Chiwachiwa. Akiwa katika mkutano wa hadhara, Mheshimiwa Spika, diwani alileta hoja ya kwamba Mheshimiwa DC, hapa tunahitaji tu verify mipaka, wananchi wanaamini bado wako kwenye eneo lao sahihi. Hoja hii ilimpelekea Mheshimiwa DC kusema unaniharibia mkutano, kamata ndani mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na baadhi ya wananchi 11 mpaka sasa ninavyozungumza wako ndani. Mheshimiwa Spika, vitendo hivi vya Mheshimiwa DC, na inasemekana wakati wa mkutano wa hadhara alipokea simu ya mkuu wa mkoa na akaiweka loud speaker. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa na DC wakakubaliana kukamata hao watu wote 11 wakiwemo watu wanne, Mheshimiwa diwani, lakini pia na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata na mtendaji wa nini wa kijiji. Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa DC vimekuwa vya kawaida. Akienda kwenye mkutano wa hadhara, Mheshimiwa DC anakwenda na kamati ya ulinzi na usalama. Wananchi hata kutoa hoja yao hawawezi, Mheshimiwa Spika. Lakini cha ajabu zaidi, amekuwa akikamata viongozi mbalimbali. Ishaitokea kata ya Utengule, alikamata mwenyekiti wa CCM kata na mwenyekiti wa kijiji akaweka ndani siku 6. Nilivyomuomba aliwatoa. Sasa kama watu wana makosa, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais kuunda tume ya haki jinai na waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 1 wa mwaka 2023 uliotolewa tarehe 30 Oktoba 2023, Katibu Mkuu Kiongozi alielekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, alitoa katazo kuhusu matumizi ya madaraka ya ukamataji wa watuhumiwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana katika kusimamia misingi ya utawala bora na haki za binadamu nchini. Lakini baadhi ya wakuu wa mikoa namna hii, wakuu wa wilaya namna hii wamekuwa wakimkosea Mheshimiwa Rais, wakimchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Mheshimiwa Rais, jambo hili ili likome nchi nzima, kwa kuwa limekuwa likitokea baadhi ya mikoa, sio tu Morogoro. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja, waheshimiwa wabunge mliomo ndani mniunge mkono. Asante.